Weka na logo, ungeweka na logo hapo au haina maana.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, management na wakuu wa taasisi za Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi na watumishi mbalimbali wa serikali,
Ukachikia hapo na logo. Tunaongezeka vipande hata ile ya katikati sio.
Bwana Omar Nyembo, Ommy Dimpoz, mwandaaji wa tuzo hizi, wasanii wote, wageni wote mliopo hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ila Sasa kuna logo YouTube. Hata mrembo mbona kaweka? Yaani haikuzuii, full unatumia tu mapilio yao hamna shida.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kujalia ruzuku ya uhai na kutuwezesha kukusanyika hapa katika tukio la utoaji wa tuzo za ucheshi Tanzania kwa mara ya kwanza.
Sema inaonekana hapa imerekodi ya Saidi Saidi tumepandisha. Ya na Elili na Wino.
Kwa hakika ni tukio la aina yake kutokea, hasa kwa wanatasnia ya ucheshi nchini Tanzania, ambao ni moja ya urithi wa utamaduni wetu enzi na enzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amezungumzia Wayunani, lakini sanaa hii ya ucheshi imekuwa katika makabila na jamii za Afrika enzi na enzi, katika makasiri ya watemi na viongozi wa jadi, ambapo walitumia utani, masihara na masimbo ili kutoa ujumbe kwa jamii, na kama walivyofanya Wayunani ndivyo walivyofanya pia Waafrika katika jamii zetu. Mheshimiwa Rais, leo sio siku ya hotuba, ingawa jukumu langu kuu ni kukaribisha uweze kuzungumza na hadhira hii na kutoa na baada ya tuzo kutolewa, naomba uniruhusu kusema mambo machache yafuatayo. Moja, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufika katika tukio hilo. Pili, nilipotakiwa kukuletea barua ya kukualika kuwa mgeni rasmi ndani ya muda mfupi, nilisita kidogo kwa kutambua ulivyo na majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa.
Kutosha amechukua tuzo naye. Hapana.
Hata hivyo, nikushukuru sana kusita, na mara baada ya kupokea mwaliko wetu haraka ulikubali kuja kuungana nasi jioni hii ya leo. Kwetu sisi hii ni ishara kubwa sana kwamba unathamini mchango wa sanaa katika maisha ya Watanzania na mchango wake katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na kutoa ajira hasa kwa vijana.
Sasa tungekuwa na Kutosha amvunja mbavu Rais Samia kwenye usiku wa tuzo, yaani mchezee unaogope sasa mshauri nini haidhihaki na nini.
Mheshimiwa Rais, la pili, sisi wasaidizi wako wizarani na wasanii tuliopo hapa na wengine wote ambao hawakuweza kufika hapa ukumbini kwetu, wewe Mheshimiwa Rais ni kinara namba moja Tanzania katika kukuza na kushiriki katika shughuli za sanaa. Filamu maarufu ya Tanzania The Royal Tour ambayo imefanya vizuri sana kwa kuitangaza nchi yetu vyema na kuongeza utalii nchini ni kielelezo cha umahiri wako wa juu katika tasnia ya sanaa na sanaa ya filamu. Mheshimiwa Rais, leo tumeona wasanii mbalimbali wa ucheshi. Kwa hiyo pamoja na burudani, nataka niseme machache kuonyesha mchango wa tasnia hii katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, baada ya corona hali ya uchumi wa sanaa ilishuka, lakini baada ya corona na baada ya juhudi kubwa ambazo umetusaidia Mheshimiwa Rais, sekta hii imeibuka tena kidedea kwa asilimia 19.4 mwaka 2021, asilimia 19.0 kwa mwaka 2022 na asilimia 17.7 mwaka 2023. Sambamba na ukuaji huo, katika kipindi cha Julai Disemba 2024, mapato ya wasanii waliokwenda nje ya nchi na kuridhia kuonyesha mikataba yao yamefikia shilingi bilioni 1 milioni 275 laki 277 414.
Wow, okay. Pigie makofi Leila Manga. Pigie makofi Leila Manga. Na comedians wa kike wachache sana. Kwa ukimuona ana confidence ya kuperform mbele ya watu ni jambo la kumpongeza na kumtia moyo, but eventually anakuja kuwa comedian mkubwa ambaye anaiona ndoto yake.
Huu ni ushahidi kwamba sekta ya sanaa na burudani inakuwa kwa kiasi kikubwa, hasa katika kipindi cha uongozi wako na kuibua vipaji vya aina mbalimbali vya sanaa ikiwemo sanaa ya ucheshi na muziki wa singeli.
Kwa sasa ninaomba niwaite stage comedian bora wa mwaka 2024 2025 Tanzania Comedy Awards. Ladies and gentlemen, kuja Morogoro ni bwana engineer wanamuita Mtindi, lakini wanamfahamu kwa jina la stejini anaitwa Leonardo.
Mheshimiwa Rais, natoa rai kwa wasanii wote wanaokwenda nje kuja wizarani kuandikisha mikataba yao ili tuweze kutambua mchango wao katika nchi yetu.
Ladies and gentlemen.
Na katika utafiti tuliofanya, Mheshimiwa Rais, moja ya eneo ambalo tumepeleka watu nje wengi na wametuletea fedha nyingi ni wachezaji wa sarakasi na wengine ni wasanii, ikiwa ni pamoja na usanii wa ucheshi. Kwa ukuaji huo, sekta ya sanaa, burudani na ubunifu, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuongeza bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka shilingi Bilioni 35.4 kwa mwaka wa fedha 23/24 hadi kufikia bilioni 285.3 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Kama wasemavyo Waswahili, mwanzo wa ngoma ni lele. Tunaamini kwa dhati yajayo kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya uongozi wako yanafurahisha. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha uongozi wako umefanya uboreshaji mkubwa wa sheria, hasa kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2022 kwenye sheria ya haki miliki ya mwaka 1999 iliyopelekea uanzishwaji wa Collective Management Organization CMOs na tozo ya haki miliki. Ninayo furaha kukuarifu Mheshimiwa Rais kwamba kupitia mabadiliko hayo tangu Septemba 2023 hadi Disemba 2024 kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 519 laki 885,751 kimekusanywa kwa ajili ya kugawiwa miongoni mwa wasanii, taasisi na serikali. Mheshimiwa Rais, wadau wengi wangependa kushiriki mbashara kwa maelfu, lakini nafasi hii ni finyu, hivyo tupo kwa mamia tu. Nafahamu mnao mpango wa kujenga Arts and Sports Arena, yani arena ya sanaa na michezo, kama ulivyoainisha kwenye salamu zako za mwaka mpya 2025. Nitumie fursa hii kukushukuru kwa uamuzi huo, na panapo majaliwa inshallah miaka ijayo tutakutana katika eneo kubwa na mahususi kwa ajili ya matokeo ya aina hii. Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi ambacho umenipa wadhifa huu wa kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, nakushukuru sana kunileta katika wizara hii. Nimejifunza mengi na nimebaini kwamba sekta hii ni sekta muhimu kwa sababu ndio mtima wa nchi yetu, ndio inayojenga taswira ya nchi yetu, ndio inayoleta furaha kwa nchi yetu, lakini ndio sekta inayoibua vipaji vya vijana, ikiwa ni
Saidi Saidi ameua sana. Saidi Saidi amefanya show kali. Watu waliofanya show kali, Saidi Saidi amefanya nzuri. Saidi Saidi amefanya show nzuri leo.
Leo naona hata hapo ameongoza.
pamoja na naibu waziri ambao umenipa tufanye naye kazi pamoja, na katibu mkuu ambaye umenipa nifanye naye kazi pamoja, lakini na bodi ya filamu kutoka SIDA, lakini
Ameenda amepiga picha na rais. Pale ulizungumza naye kidogo.
Ah, YouTube haendagi.
na BASATA Bwana Kapande
YouTube haendagi. Kesho mtu wa kumtafuta ni Nanga yule.
na mkurugenzi wa sanaa Dr.
Nanga anaondoka.
Au hata Saidi.
Ishengoma.
Inakuwaje rafiki yake ambaye anamsupport yeye amechukua tuzo hata kumjua.
Tumefanya nao kazi vizuri sana.
Saidi
Nani Shafi.
Mheshimiwa Rais,
alikuwa anamsaidia
Kwenye comment ya Millard watu wanamtagi sana.
ipo zaburi kuu ya shukrani ambayo kwenye kila ibada ya
Saidi nani?
Na wenyewe anatakiwa ashinde ile tuzo.
dhehebu tunalosali lazima iimbwe au isemwe, nayo
Huyu na Saidi.
Shafi.
Shafi Comedian.
inasema: aujalia mema uzee wako na ujana wako
Video nyingi ambazo zimempeleka Nanga ni za kwake.
Pia ni
ukarejeshwa kama tai.
Hata kwenye nominees hayupo.
Kwa kunileta katika wizara hii, uzee wangu umekuwa na mema, lakini umeurejesha ujana wangu kama tai, kama ambavyo leo tunaona usiku huu. Wasanii hawa, Mheshimiwa Rais, wameniomba nikupe taarifa kuwa wako pamoja na wewe Oktoba 2025 kwa kazi kubwa uliofanya katika kuipa utambulisho na hadhi stahiki sekta ya sanaa na kwa kuiwezesha na kuikuza kuwa moja ya eneo la ajira hasa kwa vijana na kuchangia katika uchumi wa taifa letu. Wako pamoja na wewe Oktoba 2025.